Nitapeleka salamu kama alivyoambia Sheikh Kabeke kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimshukuru kwa niaba ya watu wa Geita na jimbo la Bukombe kwa kutupa tunu. Ametupa zawadi, ametupa zawadi kubwa sana ya kutupa naibu waziri mkuu. Lazima tumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jambo hili alilolifanya. Ametufanyia jambo la kheri kabisa. Ndio maana nikasema Mheshimiwa ni neema, tukitiatia mizungu mizungu mingine mwataka neema iondoke. Kuna anayekubali neema kuondoka hapa? Basi lazima tuhakikishe kwamba tunaichunga hii neema na tunaendelea kumwombea Mungu. Na niwaambie wana Bukombe, mkoa mzima wa Geita, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ni neema, ni neema. Sasa twaijua kama sisi tumepewa na Mungu neema. Hii ni neema ambayo Mungu ametupa. Mimi namjua si kwa sababu ya hivi sasa, namjua muda mrefu kabla hajawa waziri wa sampuli yoyote, namjua. Na siku nyingine nikizungumza maneno yangu kule huwa nazungumza namtaja kwamba kule maeneo ya Geita tuna ndugu yetu Doto Mashaka Biteko, ni mtu wa ajabu, ni mtu wa aina yake, ana akhlaki na tabia za ajabu sana, anaweza kuishi na watu vizuri, anachanganyika vizuri na watu, hana uso, ana uso ambao Waarabu wanaita talaqatul wajhi, yani uso mkunjufu, saa zote anaonyesha bashasha. Ile ni alama kwamba hana kiburi. Lakini kuna watu wana kiburi kwa sababu ya nafasi. Ikiwa nafasi tu la mufti au nani, waziri, mneki, anaonyesha namna ya kwamba yeye ni mkubwa kwa kukunja uso, wajibu ugwadu watu, bado hajasema mtu, hajamwambia kitu kishamjibu, mradi kumuonesha kwamba mimi usinione hivi, mimi mkubwa wewe. Lakini ndugu yangu, mzee wetu, waziri wetu, mbunge wetu, Mwenyezi Mungu amempamba na uso mkunjufu. Sasa ni neema, tukumbukeni kwamba Mwenyezi Mungu ametupa neema, na neema inahitaji kuchungwa na kulindwa. Lazima tuilinde, lazima tuilinde. Tukipata neema kama hii, tusitafute tafute njia nyingine za kubadili mambo. Idha kunta fi ni'matin far'aha fa inna al-ma'asi tuzilu an-ni'am. Anasema unapokuwa Mungu amekupa neema, kinachotakiwa wewe kufanya baada ya kuipata ile neema nini? Jawabu ni kuichunga ile neema.
Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa Mufti, tunakuomba wewe kama kiongozi wetu mkuu wa kiimani katika nchi ya Tanzania, kwa namna yako wewe mwenyewe tunakuomba utufikishie shukurani kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumteua ndugu yetu Bwana Doto Mashaka Biteko kuwa waziri wa nishati, lakini naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mufti, furaha tulionayo toka alipoteuliwa ndugu yetu huyu haina kifani, kwa sababu kwanza amekuwa ni mtu wa watu, alafu Mwenyezi Mungu kamuepusha na kitu kinachoitwa kibri. Kama mjuavyo, katika Uislamu tumefundishwa na Mola wetu pale aliposema kwenye hadithi al-Qudsi, al-kibriyau ridai. Mungu anasema kibri ni shuka langu mimi. Sasa anayevaa shuka la kibri, Mwenyezi Mungu huwa anamkunja kunja nalo na kumtupa nalo motoni. Mungu alichomjalia ndugu yetu Doto Mashaka Biteko hana kiburi. Ndio hali hii unayoiona, ni mtu wa kujishusha, ni mutawadhi, ni mtu wa watu. Yeye anawapenda Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa jicho la Mama Samia alipomtazama na kumteua, kwa kweli Mama Samia ametufanyia jambo kubwa wana kanda ya Ziwa. Lakini tukuombe kwa unyenyekevu kabisa, wewe utusaidie Mheshimiwa Mufti, umfikishie maneno haya kwamba jumuiya za Kiislamu na Kikristo katika kanda ya Ziwa wanakupongeza na kukushukuru kwa hili alilotufanyia.
Niseme tu kwamba Mufti unatuongoza vyema, unamsaidia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kila mara unaposema unamtanguliza Mwenyezi Mungu, lakini unamwombea. Mimi nakufahamu Mwenyezi Mungu amekupa karama ya kuwa mtu mwema. Kila siku ni mtu wa kujishusha. Ukimwona mufti hivi anavyozungumza, anavyotembea, anavyopokelewa, unaweza ukafika labda ukasema labda hata nyumbani kwake ni mahekalu. Mufti ni mtu wa kawaida. Mimi nimekaa kule zaidi ya miaka 6, hata msikiti amejenga miaka miwili mitatu iliyopita pale nyumbani, kwa sababu ni mtu wa kawaida. Lakini mufti huyu huyu, matatizo ya wananchi wetu ikiwemo watoto yatima, watoto wanaishi kwenye mazingira magumu, aliona kidogo nacholetewa na Waislamu wenzangu niwasaidie watoto, akaanzisha kituo pale nyumbani. Mimi mwenyewe nimeenda, nimefika, tumekula nalo watoto, tuwapelekea chakula kidogo. Kwa hiyo mufti, kwa kweli na sisi tunakuombea. Sisi dua zetu ni ndogo ndogo, lakini zile vile zinasikilizwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunakushukuru sana mufti kwa namna ambavyo unamsaidia rais, na hayo uliyoyasema kwa Mheshimiwa Biteko, dua yako ni kubwa sana. Mwenyezi Mungu ameisikia na sisi tuendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais. La mwisho, tumshukuru Mheshimiwa Rais. Mambo mengi yanafanyika kwenye mkoa wetu wa Geita. Leo umeona amepita pale daraja letu la Kigongo Busisi lilikuwa asilimia karibia 20 wakati Mheshimiwa Rais anachukua madaraka ya nchi. Leo tuko kwenye asilimia zaidi ya 80 na kitu. Tuna uhakika mwakani Disemba kuelekea mwaka mpya huenda wananchi wakawa na sikukuu wanapita kwenye daraja letu. Ukisema kwenye elimu ndio usiseme. Ukisema kwenye barabara, umeme, kila mahara Mheshimiwa Rais anafanya kazi ngumu. Na anafanya kazi ngumu, lakini pia anatuletea maendeleo wa Tanzania. Tunakuomba mufti na Waislamu wote hapa na waumini wa dini, nashukuru mapadri wako hapa pamoja na maaskofu, waendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kumpa baraka na afya njema Mheshimiwa Rais.